Nimefurahia, nimeambiwa hapa theme ya mwaka huu, nimeambiwa kwa Kiingereza, sasa Kiswahili nini? Nimeambiwa migration management and economic transformation, bottlenecks and solutions. Sasa mimi unajua zilivyoanza shule za kata zile, sisi ndio tulikuwa wakozi wa kwanza. Kwa hiyo Kiingereza chetu sisi tunajua tunatafsiri kwanza kilugha cha nyumbani, unakuja Kiswahili, unakuja Kiingereza, afu unapata kuelewa sasa wewe nizungumzeje. Lakini nilikuwa nafikiria kana kwamba ni swala la uhamiaji kwanza, ambaye ndani yake ni usalama, lakini ndani yake kuna dhana ya uchumi, lakini katika kufikia huko kuna bottlenecks, lakini ndani yake humu ndani kuna solutions, ambayo ndio hii nyinyi mtakuja kujadili hapa. Hivi kupata vibali kuna changamoto gani? Kuna vibali vya makazi, kuna vibali vya ukazi, kuna shida gani? Sasa hivi kuna mifumo inasomana, wanasema kuna ucheleweshwaji, nyinyi mnatamani iweje? Kwa nyinyi mtakuja kueleza bottlenecks ambazo mnazipata. Lakini nyinyi wenyewe ndio mna solutions, kwa sababu mnaosikia wala wanapata hizo changamoto wanasemaje? Kwa nyinyi mnakuja kutuambia jamani, wala wanasema hivi na hivi na hivi, lakini kwenye maeneo yetu tukifanya hivi na hivi na hivi tutasonga mbele. Wakati unasema kumbuka jukumu lako lililopo kikatiba kuwa wewe ni mlinzi wa amani, sio mlinzi wa fedha zako. Yaani usifikiri na kusema ili uweze kupata fedha na wageni wengi kwanza. Hapana. Wewe zungumzia, fikiri kwanza usalama wa nchi yako, alafu ikiwa salama tufanye shughuli za kiuchumi, tukifanya shughuli za uchumi tupate maendeleo. Kwa unavyotoa ushauri wako, fikiria Tanzania kwanza. Tanzania kwanza. Na sisi tupo tayari kama serikali. Mimi ndio mtendaji mkuu wa wizara hii mama inayoshughulikia usalama wa raia. Kwa hiyo nyinyi mkinipa ushauri mzuri wa kuja kutekeleza, matokeo yake yote Mheshimiwa Rais atasimamia na atafurahia kuwa nchi yetu iko salama kwa sababu ya ushauri wako mzuri. Kwa hiyo usisite kutumia dhana hii ya leo ya migration management. Mimi nimeambiwa migration management. Hivi migration ni tofauti na immigration, eh? Itaeleweka baadaye, si ndio? Maana kuna uhamiaji na uhamaji. Lakini kuna ile dhana ya economic transformation, lakini bottlenecks na solution.